Haleluya. Ninaomba uketi. Keti kama boss. Haleluya. Sauti ina nguvu. Ndio maana wakati mwingine watu wanasema mbona mnahubiri kwa nguvu? Sauti ina nguvu. Amen. Sauti ina nguvu. Kuna sauti ya fande hawezi kusema mbele tembe, atembei mtu. Hata mwizi huwezi kumwambia wewe mwizi, rudisha basi smartphone yangu. Atakuwa sio mwizi huyo, shemeji yako. Mwizi lazima upaze sauti, au sio wapendwa? Keti kama mheshimiwa, mwambie jirani yako karibu mheshimiwa. Mimi nawaona waheshimiwa hapa. Mkazie macho, hajazoea ujue. Amen. Tatizo hakuna kazi, tatizo jicho lako linaona nini? Watoto wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Useme ndoto yangu, ndoto yangu, ndoto, wanaota mateja na wazee. Vijana wanaona maono, wanadaka fursa. Amen. Uking'ang'ania tu ndoto kuwa mwanajeshi, mwisho utaishia sungusungu. Daka fursa. Kwangu hakuna jambo jipya. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 8, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Hata Mamisi walikuwepo kabla ya Yesu. Kasome Isaya 3:16, kwa sababu binti Sayuni wana mwendo wa maringo na shingo zilizonyooka. Amen. Hakuna misi kimo kama cha kwangu, tumbo, kifua hapo hapo hayupo. Walikuwepo kabla ya Yesu. Na mwendo wao kama guta namna hii miguu yao. Wanatembea kwa ajabu ajabu. Kwa hiyo hakuna jambo jipya duniani. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Wewe ndio unashangaa tu. Imani ya ndoa, pokea cheti, mtihani wako baadaye. Cheti lako la ndoa nenda nalo. Imani ya mahafali, unakula ndafu na sausage unapata zero, akiwa ushashangilia. Taka imani ya namna hiyo. Amen. Tunahitaji watu wa namna hiyo kwenye maisha. Na mimi sizungumzi, mimi nazungumza uzoefu. Tunahitaji imani ya namna hiyo. Inaona nini? Ujitabirie mema. Amen. Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Tunahitaji mtu atakayesimama mahali palipobomoka atamke. Kama wazazi wako walikuwa kuku wa kienyeji wanapekua, babu kuku wa kienyeji, wewe kuku si wa kienyeji. Amen. Usiwe kuku wa mazingaombwe wala wa kienyeji. Wa mazingaombwe wa kisasa. Anasinzia kama anafanya maombi, kumbe ndo anakufa. Mwanadamu thamani yake inabaki. Thamani ya mwanadamu ni kama sarafu ya shilingi 500. Ikiingia toilet ukiosha iwe 150. Amen. Mungu anakuona wa thamani mno kuliko wanadamu. Wanadamu wanakudharau, sisi tunashushana thamani. Mungu bado thamani yetu ipo na anatupa nafasi ya kuzungumza naye. Jichakate thamani yako mpendwa katika jina la Yesu. Amen. Hata kama umetenda dhambi bado Mungu anakuita kwa thamani. Aitengeneze thamani yako. Amen. Changamoto ya miemuko, azinie na mwanamke hana akili. Mithali sura ya 6 mstari wa 32. Na ikimbieni zinaa. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Usifanye mchezo. Miemuko sio mchezo, balaa. Lakini Mungu asizikumbuke dhambi za ujanani, dhambi za ujanani. Amen. Walisoma ile Zaburi ya 25 mstari wa 7. Usikumbuke makosa ya ujanani. Kimbia. Miemuko ipo akisubiri. Sawa mpendo. Urafiki mwenza, kuna urafiki wa unasaidiana, kuna urafiki wa mazungumzo. Urafiki wa uchumba una ushahidi wa vitu na watu. Uchumba umechukua miaka 5 kama unasomea udaktari, hakuna uchumba hapo. Mpaka namba ya simu unasaa we nani? Mungu akusaidie ushinde hiyo changamoto. Fanya mazoezi hata kama mnaota. Na wengine mimi naishi nao vijana. Zamani ukifikia miaka 20 unapewa mke. Leo uko chuo kikuu miaka 25, 26 huna mke. Wengine wameangukia kwenye masturbation. Hiyo ndio hatari, unajiua. Asiwe mke wako sabuni, subiri. Nenda kwenye mazoezi jimu. Ha, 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 ha. Ukirudi unachoka unalala. Kwaya kama hii ukiimba utafikiri utawaza kitu. Wanacheza usikie wameungua na moto. Ukitoka hapo unalala. Ukijikalia tu unapiga msosi utawaza hayo. Na jicho lako linaona nini? Uyageuze macho yangu yasitazame visivyofaa. Macho ya wanaume mara nyingi yanaangalia wanawake tu. Ewe, unaona demu? Hapa hapa wanatazamana. Wengine wanamezea na fundo la mate hapa hapa. Wameliona demu hilo. Demu. Mimi alikuwa dereva wangu ananiendesha saa zote shingo iko nje bwana. Tutagonga bwana. Yaani macho yanaangalia wanawake, 70% ya macho ya wanaume yanaangalia wanawake. Bwana umeliona guu hilo? Guu. Hapa watu wanamezeana fundo la mate ila hela hawana ujue.
Wanabonyeza bwana, umeona hilo demu ile wala wewe uliona hilo da. Macho ya wanawake yanaangalia vitu. Jicho lako linaona nini mpendwa? Linaona kazi, linaona demu. Nimewafikisha kwenye eneo la muhemuko hapa, mnatazamana hapa. We, ngoja tuyageuze macho yako yamwangalie Mungu na maisha. Amen. Hukuja kwa ajili ya kuolewa wala kuoa. Hivyo vitu vya mwisho. Hata nyau ana mke lakini hajui kama ameoa. Hana pete wala shera. Amen. Nyau ana mke hana. Jogoo profesa wa kuoa ana mke wala hajui. Hukuja kwa ajili ya kuoa wala kuolewa, umekuja kumtumikia Mungu. Usaidie na wengine. Amen. Lakini watu wanakwenda kwenye makanisa kutaka wanachotaka wao, wanamlazisha Mungu na wanaimba kawimbo fulani, usiache Bwana mwaka upite. Ukipita unafanyaje? Wewe unajidanganya tu, kwani Mungu shemeji yako unamlazimisha hivyo? Toka wewe, tulia uone mkono wa Bwana. Amen. Vinyimbo vingine vya kipepo eti usiache Bwana mwaka upite bila kutenda, unamuhimiza wewe, toka wewe. Amen. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Subiri uone mkono wa Bwana. Amen. Ukikosea kuoa na kuolewa, umepanda gari ya mkaa. Gari la mkaa lazima liharibike tu, vikao haviishi. Na hakuna mkaa safi, kuna mkaa bora. Kuchafuka kila wakati. Huwezi kuandika hapa tunauza mkaa safi, hakuna mkaa safi. Andika tunauza mkaa bora. Amen. Tulia.